66.
Gina, another one, no, no. When you touch my body, you make me lose my mind. You give me something poco loco, come baby, spend my money. I feel I'm deep in love because I got.
Mtani, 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 mtani.
Niambie mtani.
Mambo ni aje babu?
Shari aje?
Mishe zinaenda.
Ah, mwanangu. Tupo tunapambana.
Ndio. Mimi naamini kwamba Simba inazidi Yanga kwenye kila kitu.
Ah, haijawahi kutokea. Unaongelea sekta nyingine kabisa hiyo.
Kwa hiyo nataka uniambie wana Yanga kumchukua Chama kwamba walizofisha Simba kiasi hicho?
Ah, sio hivyo, sema yule bwana alivyokuja Yanga, Yanga kidogo ilikuwa tumetikisika.
Ndio.
Tuka tumemwacha aende. Azoee mazingira. Sasa kaja kuonesha ufundi wake.
Kuna mtu mmoja anasema kwamba Yanga hawana hela. Sema tu wanabebwa bwebwa kama Aziz Ki, Afisa Mbeto nini ndio amefanya Aziz Ki abaki, lakini msimu ule alikuwa anaondoka.
Ah, yaani ni hivyo wanaosema Yanga anabebwa, kitu kinachobebwa ujue kinabebeka.
Ndio.
Alafu ujue kabisa kwamba hawa watu hawezi kupendeka hivi hivi.
Ah, ni hatari.
Ina maana wana madini.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Gwhite Media, leo tuko kwa Bwana Chazi hapa nyumbani kwao na tumekuja kumfanyia exclusive interview ambayo siku ya kesho anakwenda kupata mwanamwari, yani ubavu wake. Bwana, mimi naamini mambo yako fresh kabisa.
Ah, yaani kila kitu kinakwenda kwenye mstari yani. Hakuna kinachopotea.
Ah, nakubali. Lakini kuna mtazamaji wa Gwhite Media anapenda kujua majina yako matatu kwanza, wewe ni nani, unaishi wapi, unafanya nini, na siku ya kesho tukio gani linataka kutokea, na itakuwa siku gani katika maisha yako. Kuna mtazamaji anatamani sana elewe hicho kitu.
Ah, bwana, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Charles Karoli Mshama, mti wa pwani mwenyewe.
Ndio. Mtu wa pwani. Ni hatari.
Haya, basi bwana, katika vitu ambavyo nilikuwa na vipenda katika maisha yangu ni siku kama hiyo ya kesho, panapo majaliwa nitakuwa na furaha ya kutosha, kwa sababu nilitamani maisha haya, kwa sababu maisha ya kiroho kuna maisha baada ya maisha ya kawaida ya ujana ule na nini, sio kishaisha tunaingia kwenye maisha mengine ambayo haya hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri nitakuwa na furaha sana.
Yaani sipati picha na shumu kama kesho imefika yani hivi eh?
Natamani timu yote ya Yanga ingehamia huko.
Ah. Kwa hiyo nataka useme Engineer Hersi angekuwepo siku ya kesho.
Yaani ingekuwa mzuka kama wote, yani hapa pembeni angekuwepo Esi angekuwepo pembeni, Garibu Bilali kaisha tusukumia
Ndio. Ndio.
mpunga wake kufanya shughuli iwe nzuri zaidi.
Yaani
Yaani hapo angekuwa yani sijui yani ingekuwa vipi, lakini nafikiri wananchi wangefurahi wengi.
ni kama unawishi msemaji wa ndoa yako angekuwa Ally Kamwe.
Yaani Ally Kamwe hapo wakati huo anakuambia kwamba siku hiyo ataona na mimi kwamba huyu ndio wangu.
Ndio. Na ni changamoto gani ambazo umezipitia kabla haujaamua kuingia kwenye swala zima la ndoa?
Of course changamoto katika mahusiano hazikosi.
Ndio.
Changamoto ni nyingi. Muda ukifika sasa unaamua jambo ambalo linakuwa linakutofautisha na maisha ya nyuma.
Ndio. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba ukitaka kuoa lazima uishi kwanza, ukishamaliza kuishi ndio uingie kwenye ndoa. Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unaishi lakini sasa unataka uingie kwenye ndoa, si ndivyo?
Naona kwamba hilo jambo haujakosea.
Ndio.
Unaishi alafu baadaye ukishaona kwamba sasa unaamua kwamba changamoto na nini ushaziona ona, unaamua. Japo wakati mwingine sio kitu kizuri sana, ila inapobidi sasa unarekebisha yale makosa yako ya nyuma.
Ndio. Lakini kuna watu ambao hawaamini kwamba swala la ndoa, mtu akishaingia kwenye ndoa anaachana mambo ya nyuma. Yaani inakuwa kama maandiko yanavyosema, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini kuna watu bado wana zile dhima ambazo hawaamini kwamba mtu akiingia kwenye ndoa anaacha mambo ya zamani, lakini anaingia kwenye ukurasa mpya. Watu kama hao unawazungumziaje?
Hiyo ni akili ya mtu, lakini mwisho wa siku maisha yanabadilika.
Ndio.
Maisha yanabadilika kwa sababu Kama umeamua mwenyewe, kwa nini uendelee maisha ya nyuma wakati unataka kujisafisha na pengine upatanisho na Mungu wako?
Ndio.
Kwa maana hiyo lazima ufocus mambo ya maana zaidi tofauti na yale ya nyuma uliyofanya ambapo pengine ilikuwa hayawapendezi watu aidha Mwenyezi Mungu.
Vizuri, na kuna mtazamaji anapenda kujua bi harusi anaitwa nani, kwao ni wapi na mlikutana mazingira yapi, kwa sababu kuna wengine wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana, ni kanisani au ndo moja mbili tatu.
Ni sahihi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi tunasema.
Of course.
Kwa hiyo muda ukifika Mungu mwenyewe anamleta tu mtu ambaye anasema kwamba huyu ndio wa kufanana naye.
Kwambia mwanangu sasa enough.
Basi taishia hapo kwamba huyu sasa kwa majina anaitwa Elizabeth Machela.
Ndio. Anaitwa Elizabeth Machela Mkuria huyo.
Huyu ni Mkuria wa Tarime.
Kwa umeamua kutoka pwani kuja kuoa Tarime.
Of course mimi ni mtu wa Tabora. Kwa maana hiyo huko nimekuja Tarime kutafuta maisha. By professional mimi ni fundi wa magari, pia ni dereva.
Ndio.
Samahani kidogo, kuna mwamba anapiga simu hapa, afu tutaendelea.
Bonga naye tu, hamna noma. Lakini kuna mtazamaji pia anatamani ajue, kuna vijana wengi ambao wamekata tamaa kabisa na maisha ya ndoa, kama nilivyotangulia kusema awali, watoto moja mbili tatu, lakini huko tusizame sana. Lakini kuna mtazamaji ambaye yeye anaamini kwamba, ama kuna vijana ambao wanaamini kwamba wenyewe maisha bila ndoa wanaweza, lakini na kuna wadada ambao wamekata tamaa kabisa na masuala ya ndoa. Watu kama hao unawazungumziaje, ama wewe mtazamo wako ukoje?
Kama tulivyotangulia kusema, mapenzi, mahusiano yana changamoto.
Sure.
Mahusiano changamoto zake haziwezi kuisha na hazijawahi kuisha kwa sababu zimeanza tangu na tangu enzi hizo.
Ndio, ndio, ndio.
Isipokuwa ni kubadilisha tu mtazamo. Ile attitude kwamba mimi labda niko katika hali hii, basi kwa sababu hiyo unajikuta unakata tamaa. Hapana, kwa sababu lazima uhitaji mtu, na ndio ilivyoandikwa, utaacha baba na mama yako, utapatana na mke wako, aidha mume wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima ufikie hatua kuvumilia, na ndio misalaba yenyewe katika ndoa. Kingine tamaa, tamaa wenzetu au upande wa mama zetu, unaona saa nyingine unaona kwamba labda wewe kuna ugumu kidogo, ukikupitia upepo mbaya unaweza ukauza familia.
Tamam, ndio. Ukauza familia, yaani unauza utu.
Mwanangu, lakini mimi nawaambia tu wasichoke, rudisha mpira kwa kipa, anza moja, kwa sababu sio injili, injili tu ndio inaenda mbele, vinarudi nyuma ukaanza upya,
Ndio. Anza moja, ndio. Lakini vingine vyote vinaweza rudi nyuma. Na ndege tu ndio ikinyoka hivi inaga river, si uongo?
hata samaki arudi.
Bana huyu hapa anaitwa Mr. Charles ambaye ni bwana harusi wa siku ya kesho. Mr. Charles, una mwahidi nini mke wako ambao atakwenda kuangalia interview ajue kweli mume wangu bwana eh?
Ndio.
Mtarajiwa wangu yuko very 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 expensive. Unamwahidi nini?
Of course anajua mimi ni mtu wa msimamo, na kama ile jambo nimeamua mwenyewe kutoka moyoni, kwa hiyo hakuna longolongo.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba maisha ni wito na utume. Kikubwa heshima katika mahusiano, kwamba hatutoki nje ya mistari ya Biblia kwamba mke atamtii mume wake, mume atampenda mke wake.
Ndio.
Mimi nimempenda kwa maneno, sasa vitendo hivyo kesho.
Ndio vinafuata, au sio? Na kesho tunaenda kucelebrate wapi?
Tutakuwa ukumbi wa Blue Sky.
Ndio.
Kuna ukumbi pale Matata. Watu wafike pale.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye anapenda kujua kwa nini Gwhite. Kwa nini ulichagua Gwhite iwe?
Hawa jamaa wana kazi zao nzuri. Afu of course watu wanavyoanza lazima kuna watu tutaingia, kuna watu ambao tumeshaelewa tunaingia.
Yeah.
Sasa tukishaingia, baadhi ya watu wakituangalia sisi lazima tutakuwa simu nyingi sana. Hawa Gwhite wanapatikana wapi?
Ndio.
Hawa Gwhite ni watu ambao makini na wanafanya kazi zao za kueleweka.
Ndio. Ndio. Bana mpenzi mtazamaji Gwhite Media, nadhani unamsikiliza bwana harusi ambaye siku ya kesho anakwenda kupata jiko, yani mwanamwari kutoka ubavuni kwake. Siku ya kesho wanakwambia ukumbi ni Blue Sky, tutakuwa pale Blue Sky Hotel, ukumbi mdogo, na ndio tutakuwa tuna fly na tunafanya yetu hapo baada ya ndoa. Kwa hiyo kama una kadi yako, jiandae tu kufika pale mlangoni, unaingia na kadi, mambo yote yanakuwa bre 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 bre. Mzee, naona una tabasamu kubwa sana. Na kuna mtazamaji anapenda kujua majina yako matatu.
Mimi majina yangu ni Charles Mosamba Gina.
Na siku ya kesho kuna tukio ambalo la kwenda kufanyika la kihistoria katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida. Unazungumziaje tukio la siku ya kesho?
Tukio la kesho kwa ujumla ni tukio jema la kihistoria kwa kijana wangu Charles.
Ndio.
Sije ukashangaa ni Charles, ni Charles.
Charles, Charles, Charles.
Tena yanakwenda Charles, Charles, Charles.
Triple Charles.
Triple C kama Clatous Chota Chama. Karibu anaendelea.
Siku ya kesho mzee, kijana wako anakwenda kupata mwari, yani anakwenda kuleta jiko nyumbani.
Ndio.
Na kuna watu wengi wanaamini kwamba ndoa nyingi zinafungwa, zinavunjika, lakini tunaamini wewe kijana wako umemlea katika maadili ya kidini. Unawaasa nini wanapokwenda kwenye ndoa? Watakapokuwa wanatazama interview hii, waamini kumbe baba kweli bado anatupenda na ametuasa vitu fulani.
Mimi nilishamaliza.
Ndio.
Nilishamaliza kwake. Kinachofuata ni mapambano juu yake.
Ndio.
Kama ni kuelezwa alishaelezwa, sio mara moja wala mara mbili, ni mara nyingi, na ameona jinsi sisi wazazi wake tunavyoishi.
Ndio.
Sidhani kama kuna kipya. Charles almost is approaching to 40.
Ndio.
Sasa sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikamhangaisha katika maisha. Ni kijana ambaye tayari ameshakomaa na yuko vizuri. Namwamini.
Sawa sawa.
Namwamini.
Na wageni wako wa siku ya kesho unawaambia nini kuelekea kesho?
Wageni bwana, kesho ni furaha tu. Si unajua?
Ni shangwe la kutosha.
Kwa sababu ni sherehe, sio huzuni.
Sio huzuni. Ni vibe la kutosha.
Ni vibe tu. Tunatakiwa ile vibe lile, hasa ninyi vijana mnamsindikiza kijana mwenzenu, lazima mpepe pepe kidogo.
Ndio. Umeshashona suti au bado fundi analeta manjagika?
Nikuonyesha ile kofia.
Kuna kofia kuvalia suti.
Suti. Ile kofia.
Ili kofia nyumbani akiwa kuna kofia kwenye suti.
Mimi mtu wa makofia, mimi nishastaafu sasa, lazima niishi kustaafu staafu kama mstaafu.
Basi sawa mzee wangu. Mama, heshima yako.
Marahaba.
Habari za shughuli?
Tunamshukuru Mungu sana tu.
Uko vizuri? Naona unafurahi sana.
Sana, zaidi ya sana.
Ndio. Na unaizungumziaje siku ya kesho?
Siku ya kesho kwa kweli nilikuwa ninaiomba sana kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na Mungu kwa kunijalia Bwana, mambo yameenda sawa na maombi yangu.
Ndio.
Ninaisubiri kwa hamu siku ya kesho nione lile tukio. Kiona tu pete hewani mwenyewe, yani moyo wangu utapasuka furaha.
Na umeomba sana.
Niomba sana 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 sana.
Ndio. Lakini Mungu amejibu maombi na amejibu kwa wakati.
Mungu amejibu kwa wakati kabisa.
Ndio.
Festiboni wangu acha kabisa.
Kesho kigeregere cha kutosha.
Yaani zaidi ya kigelegele.
Hebu tupe kionjo cha kigeregere kwanza. Bwana, huyu ndio mama wa bwana harusi wa siku ya kesho. Lakini mama, kuna mtazamaji ambaye anapenda kujua majina yako kamili ni nani, mzaliwa wa wapi? Ehe, karibu.
Mimi majina yangu kwa kweli naitwa Rosie Karoli Mti wa Pwani.
Mti wa Pwani ni hatari.
Kutoka Tabora. Sio wabaya, mti wa Pwani.
Watu wa Tabora wapo hapa kesho wa kutosha.
Wapo vibaya, yaani wa kutosha.
Kwa kesho tunacheza ngoma za kikwetu kwetu.
Acha kabisa.
Eh?
Yaani watasema
Mimi natamani kesho na mimi niwepo, mnipe kadi bana.
karibu sana.
Nimesikia mlangoni unaingia na kadi, sasa mimi nitaingiaje na sina kadi?
Yaani tutajua tu jinsi ya kufanya.
Ndio, nikifika tu pale nasema jamani kijana wangu huyu aingie.
Yule pale.
Ndio. Ulishawahi kuozesha binti au bado?
Mabinti nimewezesha watatu.
Kwa sasa hivi ndio kijana unaozesha wa kwanza.
Yes.
Aisee.
Huyo ndio wa kwanza.
Na unazungumziaje tabia ya kijana wako?
Kijana wangu kwa kweli ni mtu wa watu. Hilo la kwanza, mtu wa watu. Mpenda kucheka, mpenda story. Chapa kazi kabisa.
Mcheshi. Ndio.
Kazi kwanza, mengine baadaye.
Ndio. Mimi natokea Gwhite Media na nyuma ya kamera niko na Magesa kutoka Gwhite Media. Siku ya kesho kuna tukio la kihistoria ambalo linakwenda kutokea hapa nyumbani kwenu kwenye familia. Je, nyie kama mawifi mmejipanga pangaje kwa ajili ya kumpokea wifi na ni kitu gani ambacho mmekiandaa special sana kwa ajili ya kaka yenu pamoja na wifi yenu? Karibu.
Asante, kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana, lina baraka ndani yake.
Ndio.
Ukizingatia ndo kaka yetu mkubwa, kwa mara ya kwanza tunaingiza wifi ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ategemee mambo mazuri na watu wategemee mambo mazuri na vitu vizuri vyenye kufurahisha na kupendeza zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho ndo kwa mara ya kwanza kwenye familia yetu kaka.
Kaka.
Kaka anatuletea chombo, analeta peace kali ndani.
Analeta pisi.
Kwa hiyo tunafurahi sana.
Ni hatari. Na kwa majina yako matatu unaitwa nani? Kuna mtazamaji anapenda kujua.
Kwa majina yangu naitwa Catherine Alkado Kosoka.
Ndio.
Hilo jina kulitaja mpaka nimeze maji. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee Chazi?
Mimi ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano. Na dada hapa.
Aha, unamuuliza yeye anitambulisha au unaniuliza mimi?
Wewe isipokuwa huko
Whatever.
Nikajua anaendelea kumuuliza.
endelea.
Karibu, karibu wewe, karibu.
Aha. Mi naitwa Suzana. Ehe, au Mrs. Zambi.
Mrs. Zambi.
Ehe, kwa kweli tunamkaribisha sana wifi yetu na tunampenda sana. Ehe.
Na kwenye familia wewe ni mtoto wangapi?
Wanne.
Mtoto wa nne. Ah, kwa kumbe huyu ndo wewe umemwachia ziwa, si ndio eh?
Ehe, ndio.
Ni hatari. Sasa mawifi mimi najua mawifi wanapenda kuona kigelegele kile cha moto. Hebu mtuoneshe kigelegele kwamba siku ya kesho kweli mnakwenda kumpokea wifi.
Hapana, hicho kigelegele tumekihifadhi kwa ajili ya kesho.
Ah.
Siri zote.
Tupo na mama mdogo OG, wengine wote ni copy.
Aswa.
Mama mdogo kwanza tupe mashauzi ya kidada.
Ah, mimi ndio mwenyewe, yani naitwa mama mdogo AK mama lao, mama la mama au mamu.
Mama mashauzi. Mama mapesa.
Ah, hela kama kawaida.
Ni hatari, kigelegele kidogo. Eh bana, huyu ndio mama mdogo.
Wewe.
Mama mdogo, siku ya kesho naizungumziaje?
Ah, siku ya kesho ni pambe. Yaani siku ya kesho nimejipanga.
Vijola vipo?
Ah, vijana tunavaa vijana kwani si Wazalamu? Sisi tunapiga pamba kali.
Ah, ni hatari.
Ah.
Kutoka huko.
Yaani sisi tunapiga pamba kali.
Eh bana, chezea mama mdogo wewe. Huyu ndio mama mdogo Mr.
Vijola sisi sio Wazalamu, vijola kule.
Chazi. Nyie kesho mnavaa pamba kali.
Sisi kesho tunatamba na mingarungaru hivi.
Sasa mama mdogo, sisi tunatarajia kesho tukuone sasa pale mama mdogo ulivyotupia.
Eh?
Yaani ukumbi mzima ni mama mdogo tu, wewe ndo tangala.
Yaani mimi kesho natamba ni mama mdogo tu.
Ni hatari.
Yaani nawakimbiza.
Kigelegele tena mama mdogo. Eh bana, huyo alikuwa ni mama mdogo.
Genie X 66.